Kwa hiyo Samia Suluhu Hassan unasema hujui kosa lako kwa Watanzania mpaka wakutaki madarakani, si ndio manake? Kwamba hujui kosa lako, kutupiga bila sababu, kutuma mapolisi kututandika viboko kama watoto wadogo, sio makosa hayo? Kututeka tu, yani mtu akiongea tu kweli anatekwa, anapelekwa ndani, anaswekwa jela, sio makosa hayo? Kujipachika madarakani bila kuchaguliwa na wananchi, bila ridhaa ya wananchi, sio makosa hayo? Yote ni makosa. Yaani yote ni makosa, ila kosa la kwanza kabisa ni kujipachika madarakani bila kuchaguliwa. Hilo ndio kosa ambalo umelifanya, na utatoka tu madarakani. Yaani utatoka bila kupenda, utatoka. Yaani wewe hatukutambui, Mungu hakutambui, mbingu hazikutambui, hatujakuchagua wala hatukutaki, utatoka tu, ni swala la muda tu.
Huyu naye pia ameamua kujitoa muhanga kuamua kumlipua Rais Samia Suluhu Hassan moja kwa moja kupitia kilipu hii hapa. Anajulikana kama Pastor Katoki, na kwa mujibu wa taarifa zilizoko ni kwamba tayari ameshakamatwa na jeshi la polisi. Alikamatwa katika boda ya Kasumulu na sasa hivi naambia kwamba anashikiliwa katika kituo cha polisi cha Kyela ambapo amekamatwa baada ya kutoa matamshi haya, na ni matamshi ambayo yanaonyesha kabisa kwamba anamdhihaki Rais Samia Suluhu Hassan, lakini pia kama anaikejeli serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo umetoka kumsikiliza. Haya ni baadhi ya matamshi ambayo serikali sasa hivi haifumbii macho kabisa. Yaani ukitoa matamshi ambayo yanafanana ama yana mfanano wote wa kuweza kuchochea ama kuweza kuidhihaki ama kuisimanga serikali kwa namna yote ile, serikali haikuachi salama. Sasa huyu bana na mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao aliamua kusambaza klipu hapa kupitia mitandao ya kijamii, na kwa bahati mbaya au nzuri ikaifikia jeshi la polisi na wakaamua kutekeleza wajibu wao kuweza kumkamata na kumshikilia, na ameingia kwenye orodha kati ya vijana wengi sana ambao sasa hivi serikali ya Rais Samia Suluhu Hassan bado inawashikilia ili kuweza kutokomeza kabisa swala zima la uchochezi, swala zima la kuikosea heshima serikali. Na yeye amezungumza hapa kusema kwamba Rais Samia Suluhu Hassan atatoka tu, apende asipende, yani kwa namna yote ile. Hii ni moja kati ya kauli ambayo inachukuliwa kuwa ni uchochezi, sababu akishatangaza kwamba Rais Samia Suluhu Hassan lazima atoke, inaonyesha kabisa kwamba ana nia, ana mpango kuweza kuchochea watu watumie mbinu ambayo sio sahihi kuweza kumwondoa Rais Samia Suluhu Hassan madarakani. Una maoni gani kuhusiana na hili?